Mimi kwa jina naitwa Isakwisa Stanton Mwambulukutu, ni mwenyekiti mstaafu wa CCM mkoa wa Mbeya. Na kwanza kabisa mimi nimekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi miaka 10 kama mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya mjini, na baadaye miaka 5 kama mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kwa jumla ni kwamba marehemu rais wetu Mkapa nilimfahamu tokea huko nyuma. Nimeanza kumfahamu akiwa ni mkurugenzi wa magazeti ya serikali wakati huo wa Nyerere. Lingine pengine nikisema nilivyomfahamu, alikuwa ni mtu wa kujiamini katika uongozi wake. Alijiamini sana na alikuwa amejiamini sana, na pia bahati mzuri kwa kujiamini kwake hata mataifa mengine ndani ya Afrika na nje ya Afrika walimwamini kwa kujiamini kwake. Alikuwa ni mtu asiyejua kujikweza, kujipambanua. Alikuwa ni mtu wa kawaida kama kiongozi wa wananchi. Jambo la msingi ambalo naweza nikasema namkumbuka ametuachia sisi kama Watanzania, la kwanza ni kwamba alijitahidi sana kutujenganisha au kutuunganisha Watanzania na mataifa ya nje. La pili, katika enzi yake au uongozi wake, ilikuwa uchumi ameukuta ulikuwa umeyumba yumba mno, lakini kwa kweli tokea pale aliposhika kijiti hicho uchumi wetu wa Tanzania ulipaa kuliko hapo nyuma. Lakini lingine ni kwamba katika uongozi wake pia alijaribu kuipaisha hela ya Tanzania kuwa na thamani kubwa kuliko huko nyuma katika uongozi wake. Lakini lingine, ndugu mwandishi, ni kwamba alichojitahidi kujenga na ambacho ametuachia kama Watanzania tunamwenzi na kumkumbuka ni kutujengea umoja wa kuaminiana wa Tanzania. Tokea hapo ilikuwa ndio nguvu, tukaungana na kujijenga kama Watanzania wa taifa moja. Kwa jumla hayo ndio mambo ninayoyakumbuka, na tutazidi kumwenzi kama binafsi, na nitazidi kumwenzi kwa mambo hayo aliyotuachia Watanzania.
Mimi ninaitwa Omari mkoa wa Mahinya. Mimi ni mkazi wa Mbeya. Niko katika kitongoji hiki cha kinachoitwa Uzunguni, kata ya Sisimba. Kwa hakika mimi nimebahatika kuona viongozi katika awamu zote nne mpaka hii ya tano ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Mimi kwa upande wangu ni kiongozi ambaye alikuwa ni mahiri sana, lakini hasa kuna kitu ambacho kinanivutia kutokana na jinsi alivyoingia katika siasa na jinsi ambavyo baadaye akaja kuwa rais wa awamu ya tatu ambaye alikuwa ni rais wa mfano katika kujenga nchi hii kwa misingi ile ile ambayo nchi yetu ilikuwa imejiwekea kwa siasa ya ujamaa na kujitegemea chini ya muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais Mkapa anakumbuka kwamba alikuja akafanya reform kubwa sana ya mfumo wa kodi. Katika kipindi cha Ali Hassan Mwinyi tunakumbuka sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa analalama sana akizungumzia swala la nchi ambayo hamkusanyi kodi, na ziko katika records. Utakuta mwalimu anasema nchi isiyokusanya kodi ni nchi ambayo inaendeshwa na watu ambao wengi ni wala rushwa. Sasa hatuwezi kusema ni viongozi, lakini inawezekana wafanyabiashara wengi walikuwa ni watu ambao ni wala rushwa.
Sasa Mkapa alitengeneza chombo cha kukusanya kodi. Pale ndipo tulipoanza kuona kwamba serikali sasa inaanza kukusanya kodi, ndio katengeneza chombo cha TRA. Walianza na Customs and Excise, ikaja TRA ambayo kweli ilionyesha, kwa sababu mabadiliko yaanza kuonekana katika nyanja za elimu, lakini vile vile afya, lakini vile vile na watumishi wa serikali. Ndipo tulipoanza kuona watumishi wa serikali wakipata hata samani nzuri katika maofisi yao, watumishi wa serikali wakipata magari na vitendea kazi vingine vizuri. Mashangingi haya Watanzania tulikuwa tuyajui, yalikuja wakati wa Mkapa. Kwa hiyo viongozi waandamizi walipewa gari nzuri za kufanyia kazi, walipewa samani nzuri, hata mazingira tu. Unakwenda katika ofisi ya serikali ulikuwa hakuna hata feni na nini katika sehemu za joto kama Tanga, Zanzibar au Dar es Salaam, lakini ulikuwa unakuta kwamba wanawekea hata AC.